Sasa shida inakuja, sisi tunakagua. Tukishakagua tunamwambia mkurugenzi hawa hawajafanya vizuri. Mkurugenzi na yeye kwa sababu haelewi undani wa haya mambo anaanza kutunisha misuli kwa TAMISEMI. Sijui umeelewa kitu we. Maana sasa mimi nimekusaidia wewe. Sasa wewe unajiingiza kwenye kesi, maana haya utakuwa usimamie wewe kwa mifumo yako ya kikurugenzi. Mimi kuanzia leo na kuunganisha na wewe ndani.
Jina la Dr. Dorothy Gwajima linaweza likawa geni miongoni mwa wafuatiliaji wa siasa nchini. Leo hii Dr. Gwajima ameapa kuwa waziri wa afya.
Mimi Dorothy Onesphoro Gwajima naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya uteuzi wake, baadhi ya watu walijiuliza, Dr. Gwajima ni nani? Dr. Gwajima amezaliwa mkoani Singida mwaka 1971 na kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Wembele mkoani Singida kati ya mwaka 1978 na mwaka 1984. Dr. Gwajima alijiunga na masomo ya O-level katika shule ya sekondari ya Marangu mkoani Kilimanjaro kati ya mwaka 1985 na mwaka 1988 na kisha aliendelea na masomo ya sekondari kwa kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Mwenge iliyopo mkoani Singida kati ya mwaka 1989 na mwaka 1991. Baada ya kuhitimu masomo ya sekondari, Dr. Gwajima alienda nchini Urusi kwa masomo ya udaktari katika ngazi ya shahada kati ya mwaka 1994 na mwaka 2001. Dr. Gwajima akarudi nchini Tanzania kuitumikia nchi yake.
Na tayari hospitali za wilaya zimenunuliwa hizo mashine. Kwa hiyo sitarajii kukutana na kituo cha afya chochote ambacho kinaniambia mfua nguo eti anafua kwa mikono, anavaa gloves. Huko tushapita. Tunafua kwa mashine na mashine ziko ndani ya uwezo wa kununua na umeme ulishafika kila kijiji.
Baada ya kufanya kazi maeneo mbalimbali ndani ya ardhi ya Tanzania, mwaka 2008 Dr. Gwajima alienda nchini Uholanzi kwa ajili ya masomo na kuhitimu shahada ya uzamili katika masuala ya usimamizi wa afya.
Uliusoma ule msamiati kwa darasa la ngapi? Imba mwenyewe mali
Mali bila daftari kupotea bila habari.
bila habari. Kwa hiyo nyinyi ndio mnapoteza mali ya umma bila habari.
Hapana mkuu.
Ndio hivyo, kwa sababu kama mkurugenzi wa halmashauri anaweza akatoa hela benki bila LPO, bila vocha, anaundiwa audit query. Wewe si unajua hayo? Wewe unapotoa dawa bila maandishi, kwani tukuundie audit query?
Katika uzoefu wa kazi, Dr. Gwajima amepitia ngazi mbalimbali kuanzia ufawidhi, mganga mkuu wa wilaya, mkoa hadi ukurugenzi ndani ya Wizara ya Afya, jambo linalotoa matumaini makubwa katika maendeleo ya sekta ya afya nchini.
Mmoja, ninafika naona hamuandiki. Hamuandiki, mna ajenda gani? Leo wewe unaniambia kuna wataalamu wa famasia wangapi hapa, hata kama wana degree ni wangapi? Pharmtech na nani?
Assistant mmoja.
Aya, dawa zinazouzwa kila siku hapa ni prescription ngapi huko dukani? Nyingi ngapi zinafika 1000? Ngapi?
Yaani wastani kama kwenye 50 na kitu mkuu.
50 na kitu.
50.
Mfamasia mmoja anatakiwa auze prescription ngapi? Hujui, 40. Sijui umeelewa? Sasa vitu hivi vyenye dosari ndogo ndogo vinapokuwa vinatolewa maelekezo na serikali, alafu watu hawavifanyi wakati zile kazi ziko ndani ya uwezo wao, hapa ndio wanatengeneza mianya ya mali bila daftari, upotea bila taarifa.
Kuelewa mkuu.
Sifa kubwa ya Dr. Gwajima ni kutopenda kukaa ofisini. Yeye ofisi yake ni kule ambako huduma ya afya inatolewa na kumfikia mwananchi wa kawaida.
Sitaweza kutembelea vituo vingine vyote. Huwa tunakutana na vituo ambavyo magodoro unakuta haya tunajua yanachanika saa nyingine. Yameshachanika, godoro liko wazi, anayekojoa, anayefanyaje, limekuwa mpaka jeusi. Mtu hashonei. Haya yanatakiwa yalivyoshonewa yaendelee kushonewa hivi hivi. Hata linapokuja kuchakaa hili, basi ujue kwamba nini inaitwa, linashonewa cover.
Kulikuwa na hiyo crisis nchi nzima, nikasema ole wake nimkute mtu ambaye godoro lake limechakaa na mlaza binadamu mule ndani. Na kuna CHMT ambazo tulizitoa kwenye madaraka moja kwa moja, kwa sababu unakuta kuna muuguzi, unakuta kuna daktari wa kituo, unakuta kuna CHMT wanafanya supervision, hawafunui mashuko, unakuta magodoro yako hivi. Kwa hiyo hapa nimefurahi kwa sababu nikiangalia tu ilivyotandikwa hivi zile pembe zake, naona kwamba haya ni mapya.